Mchangiaji wetu wa mwisho mchana huu ni Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Niseme kweli kwamba wizara hii kweli ni kubwa sana na inajitahidi sana kufanya kazi nzuri. Mimi nitaenda straight kwenye shirika letu la ATCL. Kitendo cha kusema tunafufua shirika hili na kununua ndege nyingi kilikuwa ni kitendo kizuri sana. Kwa hiyo niseme kwamba serikali haikufanya makosa ya kuamua kufanya hivyo. Na niseme shirika hili la ATCL limejitahidi sana kufanya kazi pamoja na kwamba limefanya katika mazingira magumu sana. Najua kwamba Mheshimiwa Mbarawa umejitahidi sana kuona shirika hili linasimama. Lakini jambo moja ambalo linanifanya nione kwamba kwa nini hiki kitendo cha kuweka ndege hizi kwenye shirika la ndege hili TGFA kwamba ndio zimiliki ndege ile kwa nia ya kwamba ndege hizi zisingekamatwa kutokana na madeni ya serikali. Lakini imeshaonekana kwamba hili halipo, na kama halipo, kwa nini ndege hizi hazirudishwi au hazipelekwi ATCL? Kwa hiyo mkataba huu wa ndege ya ATCL pamoja na TGF umekuwa ukileta madeni makubwa sana kwa shirika hili na kufanya madeni haya ndege hii ionekane kwamba shirika hili lionekane kwamba linaweza lisiwe na mwendelezo, yaani tuseme questionable going concern. Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti, niseme kwamba urarihasi wa kiasi cha shilingi bilioni 157.7 kwa ATCL umeletwa na ukodishaji huu. Kwanza tuangalie ripoti ya CAG katika mwaka 2021-2022 ilionyesha kwamba ATCL ilitumia shilingi bilioni 29.4 kwa matengenezo ya ndege zake. Lakini hapo hapo ilitakiwa pia ipeleke shilingi bilioni 25.38 kwenye TGFL kama gharama za matengenezo, licha ya kwamba bado kuna zile gharama za ukodishaji ambazo ni kubwa sana. Katika kifungu cha katiba, speech yako ukurasa 267 umesema kwamba ATCL imeweka mikakati mizuri ya kuweza kupunguza gharama za uendeshaji. Lakini kinachonishangaza Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba Mheshimiwa Waziri hakutaja hili tatizo la TGFA kuwa bado ndio wamiliki wa ndege hizi ambazo zinafanya kunakuwa na double cost ambazo kwa njia yoyote ile hatuwezi kupunguza deni hili au madeni haya ya Air Tanzania. Commitment iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ikulu mwaka 2021 alisema kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 2022 umiliki wa ndege za ATCL utakuwa chini ya ATCL yenyewe kutoka TGFA. Kwa hiyo sasa ukiangalia tangu ahadi ile iliyotolewa kwamba umiliki huu ungehamishwa mpaka leo ni karibu mwaka mzima na hamna cha kufanyika. Kufuatia malimbikizo ya kukodisha ndege hizo toka TGFL takriban shilingi bilioni 113.5 na deni la mfuko wa matengenezo ya ndege takriban shilingi bilioni 60. Haya ni madeni makubwa sana ambayo itafanya shirika hili lishindwe kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nieleze tu kwa kifupi kwamba nini hatari kubwa ambayo athari zake zitaletwa na huu uhusiano kati ya TGFA na ATCL. Ni kwamba ATCL inaweza kufutiwa wanachama wake katika shirika la ndege la mashirika ya ndege duniani IATA. ATCL inaweza kufutiwa mifumo ya kimataifa ya ufuatiliaji wa mizigo. ATCL inaweza kutolewa katika mfumo wa usuluhishi wa mauzo ya tiketi duniani, yani IATA Clearing House. Shirika hili linaweza kutolewa katika mfumo wa uuzaji Na usambazaji wa tiketi duniani, yani Global Distribution System. Pia inaweza ATCL kushindwa kupata vibali vya kufanya safari katika mataifa mengine. Ukiangalia pamoja mikakati kwamba ATCL inataka kufanya interlining and code sharing, lakini kwa urari huu ambao ni hasi, ili inatia mashaka sana. Na ukiangalia kwamba ATCL haiwezi kukopesheka kutokana na hali halisi ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningetoa ushauri ufuatao kwamba serikali ifute malimbikizo yote ambayo yamepelekwa katika shirika hili ambayo ni takriban bilioni 113.5 na deni ya mfuko wa matengenezo ya ndege ambayo ni takriban shilingi bilioni 6, na kwamba umiliki huu wa ndege upelekwe moja kwa moja kwa ATCL badala ya kuwa TGFA. Faida gani tunatarajia kwamba ATCL ikiwa mmiliki moja kwa moja? Ni kwamba ndege zote za ATCL kama zile Airbus, Boeing 77, 787-8.8, the Shexel Dreamliner kwenda vituo vilivyopangwa kama Joburg, London, Nigeria na sehemu nyingine, hivyo kufanya ndege hizo kuweza kufanya kazi zake kikamilifu. CAG ameonyesha kwamba ndege hizi kwa kubwa kutoka kufanya kazi zake kikamilifu kwenye full capacity zimeleta hasara ya shilingi bilioni 45 katika mwaka 2021. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi waziri hili analiona na ndio maana amekwepa kuweka taarifa hii ya ubia kati ya ndege hizi kwa TGFA. Kwa hiyo anajua kwamba tumelisema sana kwenye kamati yetu ya PAC, lakini sheria hakujachukuliwa hatua yoyote. Kwa kuipa faida gani tutapata ATCL pia? Kwa kuipa ndege hii umiliki wa ndege zote, ina maana kwamba gharama zake za uendeshaji zitashuka kwa 30% na hasara kuondolewa kwa 171% ili ndege hizo ziweze kuonekana kwamba kweli zina perform vizuri. Kama ATCL itaweza kumiliki ndege zake zote, zitaweza kuanzisha ancillary services zake ambazo ndio zinaleta faida kubwa katika mashirika ya ndege. Kwa hiyo naomba kwamba Waziri Mbarawa akija kuhitimisha hotuba yake aeleze bunge lako tukufu kwa nini imechukua muda mrefu hivi TGFA kukabidhi ndege hizi. Kunaundwa kamati, tunajiuliza hivi, wakati ndege hizi zikiamuliwa kupelekwa TGFA, kamati ilichukua zaidi ya miaka miwili kuzungumza swala hili. Kwa ajili hiyo niombe kwamba serikali ione athari hizi na ielewe kwamba hili shirika, pamoja na kwamba tumeweka mikakati mingi, imetumia fedha nyingi ya serikali ambayo ni fedha ya umma, bado tumeiweka kwamba tumeifunga miguu na mikono alafu tunaambia ikimbie. Niombe serikali iweze kuweka wazi kwamba kweli itaitoa lini, iwe na commitment ambayo ile ya katibu mkuu wa Ikulu ambaye sasa hivi ndio katibu mkuu kiongozi imeshindikana mwaka mzima sasa hivi, hata hotuba yako haikuzungumzia swala hili. Kwa hiyo niombe tu kwamba inasikitisha kwamba serikali imechukua muda mrefu sana kuona kwamba ATCL inatakiwa ifanye kazi iwe competitive sawa na mashirika mengine duniani. Kwa ajili hiyo nasema kwamba hayo ndio yangu kwa leo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naghenjwa. Waheshimiwa wabunge, tumefikia mwisho wa